Naitwa Kanali mstaafu Ngemela Lubinga, ambaye mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa na ni mkuu wa idara ya siasa na uhusiano wa kimataifa. Niwapongeze sana wana Ileje na Rubwe kwa jinsi mnavyojitahidi kujiletea maendeleo. Lakini kabla sijaenda huko, tupeane pole wote kwa pamoja kwa kumpoteza rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kama hapa tulivyomuombea Dr. John Pombe Magufuli. Wote tuliumia, tulipata shida, lakini yeye alikuwa anatuambia alipokuwa anaaga wenzake wanaokufa kwamba jamani, kifo kipo, lakini ndio ametutokea. Lakini tumshukuru Mungu kwa kuonyesha kukomaa kidemokrasia kwamba tuliweza kumpata rais mwingine bila hata watu kushika bunduki. Uongo kweli? Na tukamchagua kumthibitisha Mama Samia Suluhu Hassan kuwa mwenyekiti wetu wa chama na kazi inaendelea. Ndugu zanguni wana Rubwe, shina namba 5. Nategemea mtashangaa sana mjumbe wa kamati kuu kuja kwenye shina. Kilichonileta kwanza ni kuimarisha chama. Chama kiko wilayani, uongo kweli? Wanachama mko huku kwenye mashina. Kwa hiyo tumeona kwamba CCM mpya, Tanzania mpya, ni pamoja na kuimarisha chama, lazima tutembelee mashina. Mashina yetu lazima tuyatembelee ili tuweze kujua ni kitu gani kinaendelea na kuwapa shime kwa kazi mnazozifanya. Tuwapongeze kwa kukipa Chama cha Mapinduzi kura za ndio mpaka tukashinda na kuongoza serikali. Uongo kweli? Tuwapongeze kwa kutuchagulia mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Tuwapongeze kwa kutuchagulia diwani wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kazi yetu sasa kubwa kuja kuangalia chama kinavyoendelea. Sisi wenyewe taarifa tunazipata kila siku, lakini tukasema tuchague baadhi ya mashina twende tuone wenyewe kuliko kuzidi kusoma taarifa mezani na kuangalia usoni wanachama wetu. Kwa hiyo ndio kazi kubwa. Pili, kufuatilia ilani yetu kama inatekelezwa. Tulipoomba kutupa kula, tulinadi kitu kama hiki. Humu ndimo tulimoomba, maneno yaliyoko humu ndio tuliyatumia kuomba kula. Sijui kama mnakifahamu hiki kitabu, ilani ya uchaguzi, kwamba chama kabla hakijaingia madarakani lazima kiseme kinaingia kuwafanyia nini wananchi, kama mbunge alivyokuja kuambia. Sasa tuone hela ambazo zinatumwa na serikali na ambazo tumesomewa na mkuu wa mkoa kama zinafanya kazi ipasavyo. Tutembelee miradi ili msije mkatuuliza maswali 2025 kwamba mlikuja kutuomba kura, mbona hiki hakuna, hiki hakuna, hiki hakuna. Kwa hiyo niwaeleze ndugu zangu wana Rubwe, shina namba 5, kazi kubwa za msingi ni hizo, na kuwaomba kuzidi kuimarisha na kusimamia ulinzi na usalama. Nyinyi mko mpakani, uongo kweli? Sasa kukaa mpakani lazima nyinyi mnawajibika, na bila kushikamana hamwezi kuwa na amani katika maeneo yenu. Kwa hiyo ndugu zangu, kazi kubwa iliyotuleta ni kuwashukuru na kuangalia chama chetu kinafanyaje kazi, na nyinyi mtupe mawazo yenu, mawazo wanayotuletea kila siku Dar es Salaam au Dodoma kwenye maandishi, na sisi tunasema twende baadhi ya mashina tuthibitishe. Tumekuja watu wanne. Tumekuja na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, tumekuja na katibu mkuu wa Umoja wa Vijana, tumekuja na katibu mkuu, sorry, katibu wa siasa, katibu wa uenezi na itikadi, na mimi hapa katibu wa siasa na uhusiano wa kimataifa. Lakini tukaona tukienda sehemu moja hatutaona mengi. Uongo kweli? Maana wote tungekuja huku, ina maana wilaya zingine singeenda. Kwa hiyo tumegawana, mmoja ameenda Songwe, mwingine Mbozi, mwingine wapi? Momba. Kwa hiyo hiyo ndio tumekuja ndugu zangu kuonana na nyinyi, kuwasalimia na kufuatilia miradi ya fedha zinazokuja za serikali. Hiyo miradi inafanya kazi au haifanyi kazi? Na nyinyi Kuanzia kwenye mizizi ambao ndio nyinyi, mtupe mawazo yenu kuhusu chama kinavyoendeshwa. Na je, hakuna wananchi ambao wanahitaji kadi? Tuwashawishi ili waweze kuingia Chama cha Mapinduzi. Basi hayo ndio yaliyotuleta.